Leo vita vya kwenda kupigana na mapanga na mabunduki havipo, si ndio eh? Kuna vita leo vya kuipigania hiyo Qur'ani yenyewe ibakie Unguja. Hiyo Qur'ani watu wanataka kuihamisha kama hamna habari. Wanapigania kwa nguvu zao zote Qur'ani ihame Zanzibar, kanzu zihame Zanzibar, kofia zihame. Watu wanataka wawaone kama walivyo wao, lakini bahati mbaya Wazanzibari wenyewe hilo bado hawakulifahamu eh? Jamani, kila watu wanakuwa na urithi wao. Kuna kitu kinaitwa UNESCO eh? Wao mijumba ile ya zamani mibovu mibovu ile kwao ina thamani, sio? Wanaitunza kwa nguvu zote. UNESCO wanaitwa hivyo eh? Wanaitunza mijumba mibovu kwa sababu inawapa thamani na heshima kubwa. Hawataki lile likibomoka ulijenge kwa kisasa eh? Kama unataka kulikarabati ulikarabati vile vile, libakie jumba la kizamani. Sisi kwa nini tunashindwa kuipigania dini yetu isimame katika Zanzibar hii? Dini yetu tunashindwa wapi? Ikiwa kimapunju wale miti yao ipo pale haikatwi eh? Si wana maslahi au sio? Wapo pale Kimapunju, hata mahindi ya watu wakati mwingine wanakula, basi unaweza ukalipwa mahindi yakiliwa, lakini Kimapunju wafanye nini? Wabakie kwa sababu ya nafasi yao. Hivi Kimapunju ana thamani kuliko Qur'ani? Majumba mabovu yana thamani kuliko dini ya Uislamu Zanzibar? Tayib, lilfuqarai, wapeni sadaka walimu, changeni katika mtaa hichi chuo, huyu mwalimu tumlipe. Msione tabu kuchangia dini ya Mungu isomeshwe. Lilfuqarai, wapeni wale wanyonge, alladhina uhsiru, wamezuiliwa fi sabilillah, wao wamekaa wanasomesha. Hata kama inatokea kwa mwanadamu kuteleza, mboni wanateleza wengi huku kuangalia wawe wanalimu wa vyuoni tu, mboni wanateleza wengi na machafu. Nguvu kazi hizo zitakwenda jela, tutawafunga wengi. Maadamu mtu hana dini, hana hofu ya Mungu, tunawafunga watu miaka 30 na kila siku unasikia wamebakwa wengine watano. Umefahamu eh? Kumbe kunatakiwa ilmu, watu wasomeshwe, watu wapewe hofu ya Allah, watu wapewe hofu ya kumwogopa Allah, wamtambue Allah. Hiyo ndiyo silaha peke yake ya kuwafanya watu warudi katika uchafu ule. Lakini kwa kusema tu utafungwa, tutamalizikia wengi huko. Umefahamu eh? Mtu kashabalehe, uwezo wa kuoa hana, pa kumweka hana, akikikuta kitoto cha watu afanye. Tusifanye kama mambo hatujui bwana. Ukitaka kulijua tatizo, kwanza ujue asili ya tatizo ni nini. Ushafahamu eh? Ujue asili ya tatizo ni nini, kwa nini iwe watu wanabakana kiasi hicho. Kwanza watu wajadili hapo, kwa nini? Na wanaobaka wana miaka 60, 70, maana huyo unaweza ukasema huyo hana adabu, lakini aliyebaka na miaka 18, 25, we hujui miaka 15 ni wakati wa hatari? Nani asiyojua kwamba miaka 15 ni wakati wa hatari? Yuko anaopinga hilo? Cheo tu kisikufanye hujui. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu mitume yake kawapa utume miaka mingapi? 40, kwa sababu hapa kati hapa pana fujo. Nenda katika surati Al-Ahqaf kule Mungu anawasifu wale watu, hata idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, si ndio? Kafika miaka 40 ndipo anaposema Rabbi, ewe Bwana wangu. Anasema nini? Rabbi auzi'ni, eh? Sasa niwezeshe ya Allah, an ashkura ni'mataka, nikushukuru ya Rabbi. Miaka mingapi?
Hapa 15, 18, 19 usifanye masara. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanajengea vijumba vidogo watoto wao pembeni. Miaka 18 kashamuozesha kwa sababu ya kuogopa huu umri ni hatari. Sawa. Sasa ili asojua nani? Kulil haqa jamani, eh? Haki semeni. Tumalizie. Lilfuqara almuhajirina alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una dharban fil ardi, hawawezi kuhangaika, wamefungika hao. Yahsabuhumul jahilu, wale wajinga wale huwa wanawadhania kwa kuwa pale kutwa wako pale wanasomesha asubuhi, wanasomesha jioni, huwa wanawadhania aghnia, matajiri wale, minataafufi, kwa sababu tu hawana ile tabia ya kwenda kuombaomba, wamejizuia, si waombaji, eh? Basi mtu anaweza akatoka kwenda kumkopa shaharani hivyo. We akili zako ziko sawa sawa eh? Au unatarajia akukopeshe nini sasa? Banda lake liko mwaka 6 huko hajahamia. Oh. Subhanallah. Yahsabuhumul jahilu, mjinga huwa anawadhania wale wanyonge maskini, aghnia minataafufi, Ayadhunnuhum alladhina la ya'rifu halahum, wale wasiowajua hali zao wanawadhania aghnia, matajiri, musirina, wana uwezo, min shiddati taafufihim, hawana tabia ya kuombaomba hao. Lakini Mwenyezi Mungu anasema taarifuhum bisimahum, wewe hawa utawajua kwa alama zao, alama zao utawajua hawa mafukara hawa, huyu kutwa na watoto hapa, ushafahamu eh? Ukienda kuangalia mabuku ya fee, watoto wanao 400 waliolipa watoto 150, ndio mpaka tarehe 10 wamelipa watoto 150, 150 shilingi 200 200. Piga hesabu, kuna walimu watatu wanne katika hicho chuo, wanalipanaje hao? Sasa mtu akija akakwambia nimekuja bwana uniazime shilingi 10,000, si anakuja kukutania? Tayib. Kwa hivyo wajinga huwadhania kuwa ni matajiri mina taafufi. Allah anasema taarifuhum bisimahum, utawajua kwa alama. La yasaluna nnasa ilhafa, hawa hawawaombi watu kabisa kabisa, hawana tabia za kuombaomba, eh? Na si kitu kizuri Waislamu kuombaomba, eh? Umefahamu? Kuomba si kitu kizuri, iwe kuna dharura sana ndio uende ukaombe, lakini inshallah usiwe na tabia ya kuombaomba. Tuko pamoja eh? Tunamalizia wama tafalu min khairin, inajirejea eh? Kheri yoyote mtakayoifanya, fa inna Allaha bihi alim, Mungu anaijua kheri hiyo. Alladhina yunfiquna amwalahum, ama wale watu wanaotoa mali zao, billaili, wakati wa usiku, wanahari, wakati wa mchana, sirran, wanatoa kwa siri, wa alaniyatan, wanatoa kwa dhahiri, falahum ajruhum inda Allah, hawa tayari wameshathibitikiwa malipo yao mbele za Allah. Wala khawfun alaihim, wasiwe na hofu watu hao, wala hum yahzanun, na wala watu hawa hawatahuzunika. Ailladhina yunfiquna fi sabilillah, wale wanaotoa kwa ajili ya dini ya Allah, ibtighaa mardhatillahi au mardhatihi, wanatoa kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fi jamii alawqati, katika nyakati zote, min lailin au nahari, iwe usiku au mchana, wa fi jamii alahwali, na katika hali zote, min sirrin wa jaharin, iwe kwa siri iwe kwa dhahir, falahum ajruhum inda rabbihim, hao wameshathibitikiwa na malipo yao mbele za Mola wao. Wala khawfun alaihim Wala hum yahzanun, ay lahum thawabu ma anfaqu, wameshathibitikiwa na malipo ya kile walichokitoa. Wala khawfun alaihim yauma alqiyama, siku ya Kiyama hawa hawatakuwa na hofu yoyote. Wala hum yahzanun, na wala hawatahuzunika. Ala ma fatahum fi dunya, kuhusiana na zile neema za dunia zilizowakosa wakati wakitolewa roho zao. Fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna. Mwenye kumcha Mungu akatoa, akamwogopa Allah, akaishika dini ya Allah, akaishika Qur'ani, huyu Mungu anamwepesishia kwenda kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.